Karibu kijana, wewe ndio yule mtu mzibua vyoo, umekuja kuzibua vyoo, karibu sana.
Ai ai, we mzee kuwa na adabu wewe. Nani mzibu vyoo? Kwani huna taarifa yoyote mwana wa Fatuma hajakwambia chochote kuhusu ujio wangu mimi leo?
He, mwanangu Fatuma, nachokumbuka ni kwamba aliniambia kwamba kuna mchumba wake atakuja kumtambulisha leo. Sasa nashangaa unavyoniambia masuala haya. Wewe hizo taarifa amekupa nani?
Yaani we mzee wewe, hebu tuuliza kipwintu wa mtu sebenze. Yaani unashangaa kuja kutolea posa. Mimi ndo mwana mwenyewe nakuja kumtolea mwanao Fatuma posa. Nishaandaa mazingira yote, ng'ombe na nini kila kitu. Yaani hapa kaeni mkao wa kula tu, nimekuja kujitambulisha hapa nichukue jiko langu.
Wewe tena ishia hapo hapo, hebu kuwa na adabu wewe. Wewe mimi siwezi kukubali mwanangu Fatuma aolewe na mtu kama wewe, mshamba mshamba, unanuka. Siwezi kukubali mwanangu aende kukaa mapolini. Nawezaje kuruhusu swala hilo?
Ai ai, we mzee wewe, sasa nasemaje? Mimi na mwanao Fatuma tuisha kubaliana, alafu kala hela zangu nyingi tu mwenyewe Fatuma. Sasa nasema hivi, utake usitake, mwanao Fatuma kautake kumuozesha kwangu, mimi naenda kuwaita masela zangu akina Kinde wale na nito kuja kuleta vurugwa.